Bwana asifiwe wapendwa, mahali popote mnapotufuatilia katika mitandao ya kijamii na mahali popote pale. Basi tunashukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Tuko na somo letu la leo kutoka katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 6. Inatakana tusome kuanzia mstari wa 10 hadi 25, lakini tunataka tuangazie tu mstari wa 24 na wa 25 kwa leo. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakusihi sana Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu vikapate kibali mbele zako na mbele za wanao, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Basi wapendwa, mada katika siku yetu ya leo ya ujumbe wetu ni jinsi ya kufaulu. Ni jinsi gani tunaweza kufaulu katika maisha yetu? Maana Mungu ametuleta hapa duniani ili ya kwamba tukaweze kumwakilisha, na Mungu anatamani tukaweze kufaulu katika mipango yetu pamoja na mipango yake. Sasa tunajiuliza leo ni jinsi gani tutaweza kufaulu katika masuala yetu ya kibinafsi na masuala ya Mungu, na majibu yanapatikana katika somo letu katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 na fungu hili la 24 nasema, Bwana akatuamuru kuzifanya amri hizi zote, tumche Bwana Mungu wetu, tuone mema siku zote, ili atuhifadhi hai kama hivi leo. Sasa mojawapo ya mbinu za kufaulu ni kufuata sheria za Mungu na kumcha Bwana Mungu wetu katika roho na kweli na kufuata yote ambayo ametuagiza. Lakini mstari wa 25 nasema, tena itakuwa haki kwetu tukitunza kufanya maagizo haya yote mbele ya Bwana Mungu wetu kama alivyotuagiza. Wapendwa, ya ukweli ni kwamba ili maombi yetu yakubalike mbele za Mungu, ili ahadi za Mungu alizoahidi katika maisha yetu zitimie, lazima na sisi tuwe na wajibu wa kufuata sheria za Mungu na pia kufuata maagizo yote ambayo Mungu ameendelea kutuambia tuyafuate. Na tukiyafuata haya yote, Mungu anasema hakika, kwa kizungu inasema it will go well with you. Kwa hivyo tujue ya kwamba licha ya kwamba Mungu anatuwazia mawazo mema, Mungu anatamani tufanikiwe, lakini sisi tuko na jukumu kama wanadamu ama kama Wakristo kufuata sheria zake. Na pia kufuata sheria za Mungu hatuwezi kuzifuata peke yake pasipo kumkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yetu. Maana Yesu ndiye atakayetusaidia. Tunaitwa Wakristo kwa sababu tunapaswa kufuata sheria za Mungu na kumfuata Kristo, maana Kristo yeye ndo amesababisha tuitwe Wakristo. Kama kweli tutakuwa tunaelewa na maana ya neno Wakristo, basi tunapaswa tumfuate Kristo. Na Kristo ndiye Adamu wa pili ambaye alifuata sheria za Mungu na hakutenda dhambi. Najua sisi ni wanadamu ambao tumepungukiwa na utukufu wa Mungu mara nyingi, lakini tunasoma ya kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Haya tunasoma katika Filipi 4 mstari ule wa 13 kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Iwapo tunataka kufaulu, lazima tushikane na yule aliyefaulu ambaye ni Yesu Kristo. Wapendwa, ili tufaulu katika maisha yetu, ili tukaweze kupata msaada kwa Mungu, lazima tufuate sheria zake. Tusipozifuata tutapatwa na shida. Na kama nimezoea kusema, amri ya kwanza hadi ya 4 inazungumzia uhusiano wetu na Mungu. Je, unahusiana vipi na Mungu wako? Mungu anaposema umfuate yeye peke yake, umwabudu yeye peke yake. Lakini amri ya 5 mpaka ya 10 yasisitiza uhusiano wetu na wanadamu wenzetu. Tunaishije na wanadamu wenzetu? Maana neno la Mungu linasema, unasemaje unampenda Mungu kama hupendi mwenzako ambaye uko naye karibu? Na sote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hivyo tunapaswa kuonyesha mfano wa Mungu kila mahali, katika usemi wetu, katika kwa vile tunavyotembea na kuenenda, ili Mungu akaonekane katika maisha yetu. Tunapotenda haya yote, basi tuko na uhakika wa Mungu kusikia maombi yetu, maana yeye hatasikia maombi ya watu ambao hawako tayari kushika sheria zake. Na pia tunapofuata sheria za Mungu, tukumbuke kufuata sheria za nchi. Hata serikali yetu ikumbuke kwamba wakati waliapa na Biblia, wakasema watapata sheria za Mungu. Wasipozifuata basi chuma chao kimotoni, maana Mungu is not a respecter of men. Mtu anapoenda contrary to what is expected of them, basi kuna repercussion ambazo anapata. Kwa hivyo kuanzia utawala wetu, uongozi wetu, Wajue ya kwamba sote tunapaswa kutii sheria za Mungu na kufuata pia sheria za nchi. Nobody is above the law. Let us all follow what is required of us. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen.